Price music, baby.
Hello guys, karibuni B's Magic Kitchen. Kama hii ni mara yako ya kwanza katika channel yangu, naomba ubonyeze alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, na baada ya kuibonyeza itakuja kengele, alama yake ibonyeze pia. Hiyo itakusaidia uwe notified kila ninavyo upload video mpya. Asante. Na kama wewe ni subscriber wangu, nashukuru kwa kurudi tena kwenye channel yangu. Asante kwa kuendelea kuwa pamoja na mimi. Haya, leo tutakuwa na upishi wa shrimp fried rice. Na mahitaji yetu ndo kama haya. Nina wali ambao umeshapikwa, nina shrimp zenyewe hizi hapa, nina butter, nina mayai mawili, nina ham, nina sweet corn, green peas na carrot, nina soy sauce ambayo ni ya muhimu sana kwenye pishi letu, na nina chumvi kwa ajili ya ladha. Pishi hili linahitaji wali ambao ulishapikwa ama ulichemshwa ukaiva kwa asilimia kubwa, lakini mimi wangu niliupika asubuhi kapoa, nikaweka kwenye friji, na nimetumia jasmine rice. Kama una basmati even better, lakini kama huna basmati, huna jasmine rice, una wali mwingine wowote, mchele mwingine wowote tu, unaweza ukatumia huo mchele, wala sio issue. Kwa hiyo hapa takachofanya, nitaanza kwanza kwa kukaanga mayai. Nitawekea chumvi kidogo, alafu tamia jikoni tutayakaanga. Haya, tuanze sasa. Haya, hapo sasa taweka bata hiyo, taacha iyeyuke. Wakati hii bata inayeyuka, nitaweka chumvi kidogo. Kila mtu anaweka kile kiasi ambacho yeye mwenyewe anapenda. Kwa chumvi, nitakoroga mayai yangu tayari, taweka mayai.
Haya, hapa sasa nitaliacha likaangike vizuri, naligeuza kama hivyo likaangike na chini pia, nipate rangi nzuri kama hivyo. Alafu natoa, nitalikatakata huku tunaendelea kukaanga kingine.
Sasa hapa nimeweka tena bata kwenye frying pan ile ile, na kwenye hii bata sasa nitaweka shrimps. Taziacha hizi ziive. Wakati tunasubiria ziive, mimi nitakuwa nalikatakata yai vipande vipande.
Haya, hapa nalikatakata vipande ambavyo tutakuja kuvirudisha kwenye wali mwishoni kabisa, wakati tunakaribia kumaliza kupika wali wetu. Haya jamani, unapokuwa unazikaanga hizi shrimps ama prawns ama kamba, hazichukui zaidi ya dakika 5. Ukizikaanga zaidi zinakuwa kama mpira.
Jamani, hizi ziko tayari. Sasa nitaziipua, alafu tutakuja tuanze sasa kutengeneza fried rice yetu. Sijatoa maelekezo ya shrimp kwa sababu leo upishi hauhusiani na shrimp. Upishi leo ni fried rice. Kama mtu anataka recipe ya hii jinsi ninavyotengeneza, maana hii ni tofauti ninavyotengeneza kwa ajili ya kula kawaida na ninavyotengeneza kwa ajili ya fried rice. Kwa hiyo kama mtu akitaka, unaweza ukaacha comment yako kwenye comment section, alafu nitaifanyia kazi. Na hapa nimeweka mafuta nusu kijiko tu chakula, na nilisahau kuonyesha ni mafuta ya olive. Kwa hapa sasa nitaweka ham, nitaikoroga hii. Naacha ikaangike kidogo. Alafu pia jamani, kwenye ham sio lazima uweke ham, unaweza ukatumia sausage ya kawaida tu na ikawa sawa kabisa, wala haina shida.
Kwa hiyo nitaacha ikaangike kidogo, alafu tutarudi. Hapa sasa tutaweka mchanganyiko huu na wenyewe tutaukoroga, tutawacha na wenyewe ukaangike kidogo. Na wakati huu kama mtu una viungo vyako vingine unavyopenda mwenyewe kuweka, unaweza ukapenda kuweka pilipili ya unga, unaweza ukapenda kuweka kitunguu saumu ama turmeric ama curry powder, chochote unachotaka kuweka wakati huu unaweza kuweka, lakini mimi vyote hivyo sitaweka. Kwa hapa nitaacha kidogo kama dakika moja, alafu tutarudi. Haya, sasa hapa taweka wali wetu. Hapa nitapunguzia moto ili wali usiungue, kwa sababu ulishaiva, sina haja ya kuupika kwa moto mwingi. Na ukoroga na hakikisha ni kwamba umechanganyika vizuri na zile yale mabonge mabonge ya wali yametoka yale. Hapa nitaufunika na yenyewe dakika moja, alafu tutakuja tena tuangalie. Haya, wali wetu ndo kama huo mnavyoona. Sasa hapa nitakachofanya nitaweka soy sauce, nakadiria tu kama vijiko viwili vikubwa vya chakula, nachanganya. Nahakikisha hakuna hata wali punje moja inayobaki nyeupe, yote inatakiwa ikolee rangi ya soy sauce. Haya, hapa nitafunika na wenyewe nitauachia tena dakika mbili changanyike vizuri, uive vizuri, alafu tutakuja tumalizie. Haya, sasa nitaweka lile yai nililokata, nililokaanga nikalikatakata, alafu na shrimp zetu tachanganya. Kama una spring onions ndo wakati wa kuweka. Kama unataka kuweka coriander ndo wakati pia wa kuweka huo. Hapa sasa mimi ndo napomalizia na bata. Nafunika, naupa dakika moja mbili, alafu nitakuja kuonyesha chakula chetu kitakuwa kiko tayari kabisa. Jamani, hiyo ndo fried rice yetu, na hiki chakula kiko tayari kabisa kwa kuliwa. Kimeiva, kinanukia vizuri sana.
Na hivi ndivyo ambavyo mimi ninavyopika fried rice yangu. Na jamani, sio lazima pia upike yenye nyama, ya, I mean yenye samaki kama hivi prawns. Unaweza ukapika ya vegetables tupu, ama unaweza ukapika fried rice ya kuku. Jinsi mwenyewe unavyotaka, vitu unavyotaka kuviweka, unaweza ukaviweka vile unavyovitaka. Na pia sio lazima wali uchemshwe leo, upikwe leo. Unaweza ikawa ni wali uliobaki jana usiku, au uliupika jana ukaamua kuutengeneza leo, au ulikuwa wa juzi lakini ulikuwa kwenye friji, unaweza ukatumia. Kwa sababu maana yake ni kubadilisha tu flavor. Umekula wali mweupe, unaamua unaubadilisha, unawekea mbwembwe mbwembwe kidogo, unakula wenye flavor tofauti. Kwa hivyo mimi ndo ninavyopika. I hope mmependa recipe hii. Naweza mkajaribu, kanitagi kwenye Instagram, natumia B's Magic Kitchen, naomba mnifollow. Na hapa ndo tumefika mwisho wa pishi letu hili. Asanteni kwa kuangalia, naomba msahau kusubscribe, comment, share, like, bonyeza kengele uwe notified kila ninapo upload video mpya. Mpaka wakati mwingine, kwaherini.